Kuna maelekezo mahususi ya kwamba serikali itasaidia sana wananchi, watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba wanashiriki katika michezo na ikiwezekana kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo timu iliyoko hapa Mheshimiwa ni timu ambayo inaendelezwa. Mwaka jana walifanya mashindano, bahati mbaya hatukuweza kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini katika mechi za awali nyuma sisi tulifanya vizuri zaidi kuliko hata Tanzania bara. Kwa kuja kwa katibu mkuu wa shirikisho hili duniani kunaonyesha umuhimu wa mchezo huu wa kujumuisha watu wenye ulemavu, na ni jukumu letu sasa sisi kuhakikisha tunawasaidia. Kuwepo kwapo hapa leo Mheshimiwa Waziri imeonyesha dhahiri kwamba serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi na wewe mwenyewe kama msaidizi wake tuko pamoja na watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba michezo mbalimbali inachezwa hapa Zanzibar na vipaji vinaibuliwa na wale wenye fursa wanapata kucheza ndani na nje ya nchi.
Zanzibar Amputees,
Pamoja tunaweza.
Zanzibar Amputees,
Pamoja tunaweza.
Pamoja tunaweza. Zanzibar Amputees, pamoja tunaweza.
Zanzibar Amputees.
Nachukua fursa hii kushukuru uongozi mzima wa hichi chama cha Amputees kwa upande wa Zanzibar. Kwa kweli kazi mnayofanya ni kazi ya kuto kukata tamaa, ni kazi ya kuto kuvunjika moyo, mnastahili pongezi sana sana. Kwa hiyo nawapongeza sana. Naibu Katibu Mkuu amezungumza kuhusu swala la sera ya michezo, lakini niseme tu mbali ya sera ya michezo kuna ile mipango ya wizara ambayo inatakiwa itekelezwe ili kuwawezesha hao wana michezo kuweza kufanya vizuri zaidi, ikiwemo kuwa na viwanja vizuri vya michezo, viwanja vya kimataifa vyenye viwango, lakini vile vile ikiwemo kuwa na vifaa pamoja na infrastructure za aina zote za kwenye michezo. Nataka niwaambie tu kwamba tumemaliza kupitisha bajeti takribani wiki 2 zilizopita, na tumezingatia pamoja na vipaumbele, tumezingatia masuala mazima ya kuwa na viwanja vya kisasa kwa wanamichezo wetu. Na ninapozungumza kwa wanamichezo, sizungumzi kwa wanamichezo wenye hali ya kawaida pekee yake. Nazungumza michezo jumuishi, kwa sababu lazima tutekeleze sera yetu ambayo imetuagiza bila ya kubagua rangi, kabila, dini, jinsia wala hali ya mtu. Lazima tuzingatie michezo kwa wote. Kwa hivyo bado nitoe hofu kwenu nyinyi ndugu zangu mliokusanyika hapa. Tunaendelea kuimarisha viwanja vya michezo kwa wote. Ninachotaka kukisisitiza kwetu kwamba opportunities kama hizi zinazokuja za kupata wakufunzi ambao wako nje ya Zanzibar tuzitumie vizuri, kwa sababu inakuwa ni ngumu kuweza ku afford kuwa na wafundishaji wa kimataifa kila wakati au kila siku. Kwa hivyo wanaweza wakawa wanakuja hawa kwa msimu. Sasa pale wanapokuja tujitahidi sana kuzitumia nafasi zile ipasavyo. Kwanza kushiriki mazoezi kikamilifu kwa maana ya kila siku. Pale labda pawe na dharura ya ugonjwa, ya vitu vingine vyovyote vya kibinadamu. Lakini la pili, kuwa na ile nidhamu, kuweza kusikiliza maelekezo ambayo yanatolewa na wakufunzi wetu, kwa sababu tutake tusitake, angalau wenzetu wana teknolojia zaidi ya kufundisha mambo haya. Na kama mtakuwa mnafuatilia hata Baraza la Wawakilishi, kila siku tunapigiwa kelele kwamba hatuleti makocha wa kimataifa. Kwa hivyo niseme tu jitihada zinachukuliwa nyingi mno za kuhakikisha kwamba tunakuwa na makocha wa kimataifa, lakini vile vile wapo wanaokuja wenyewe, wanakuja katika njia ya kuvolunteer, wanakuja katika njia pengine ya kusaidiwa kama labda permit za makazi na vitu vingine. Nije kwenye swala la mashindano. Mbali ya challenge ambazo tulikuwa nazo kwa maana ya mashindano yaliyopita, bado tunayo nafasi ya sisi kama hichi chama cha Amputee Zanzibar kuweza kucreate mashindano hata ya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sisi tunajua timu tunazo nyingi kwa maana ya vilabu, na sisi nihakikishie wizara itatoa full support, yani support ya 100% kuweza kufacilitate mashindano yale. Hatuwezi kusema tutakupeni labda fedha kamili, lakini tunaweza kuwatafuta wadau, na niendelee kuwasisitiza sana, especially wale waliopewa training, kwa maana wale makocha, na naambiwa wamepewa mafunzo hapa, kuna kutoka Unguja na kutoka Pemba. Tujitahidi kuwafundisha vijana wetu, watoto wetu ambao tumewaona pale, ndio kwanza naambiwa wameanza leo. Mimi sikutegemea wala sikuamini kwamba ile ni training ya siku moja, lakini tunaona jinsi gani watoto wana hamu, wana passion, tuwa treat vizuri, waweze kuwa na hamu ya kuja kucheza, na tunajua hivi vipaji na michezo ni ajira. Kwa hiyo all in all kwamba tutafika tunakotaka kwenda, muhimu tushirikiane na wizara yenu hii iko pamoja na nyinyi. Waziri, mimi mwenye dhamana hii, naibu katibu mkuu na katibu mtendaji, na kuhakikishieni Tutapambana mpaka tone la mwisho la jasho letu na sisi tuingie kwenye wanachama huo. Cha kujitahidi ni kuhakikisha tunatimiza vile vigezo ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ili kuweza kusonga mbele na sisi kujulikana kama wanachama.
Na ujio wake pia ni moja kati ya chachu za kuweza kutusaidia Zanzibar kuweza kupata wanachama katika shirikisho la dunia. Kwa hiyo tunafurahia sana na ujio wake na tunashukuru sana.
Ugeni huu ambao tumeupokea toka siku ya Jumapili ni katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani wa Amputee, na lengo lake kubwa kuja Zanzibar ni kuja kutia nguvu huu mchezo hapa visiwani Zanzibar. Na lingine ambalo anataka kuona kwamba Zanzibar inajitegemea na inaingia mwanachama wa shirikisho la mpira wa miguu duniani WAF, na vile vile kuhakikisha kwamba kuona pia Zanzibar inapata wanachama wa Africa CAF. Hilo ndio lengo lake kubwa. Na lengo lake la pili kuja kuwahamasisha wadau wa Zanzibar kusapoti huu mchezo wa mpira wa miguu wa amputee ili kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo. Na alichokizungumza kwamba angependelea kwamba Zanzibar pia ikawa inashiriki mashindano ya visiwa duniani. Sasa ili tuweze kupiga hatua lazima afike Zanzibar ili kuona vipaji, na akafurahi sana kuona vipaji vya Zanzibar. Sisi kama Zanzibar tumempokea na tutajitahidi kwamba tunafanya yale maelekezo aliyotuachia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.